Here I am, speak to me. This morning I surrender to you, Lord. Talk to me, build me, empower me by your word. In the name of Jesus. Open your heart and your spirit to Him. He knows we are here and He loves us so much. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. We honor your name this morning, Lord. Have your way in our hearts. Have your way. Lord, as we sit to listen to your voice, I pray, my Father, every heart will receive of you in the name of Jesus. Pray that you may speak to us from our hearts, O God, in the name of the Lord. We worship you and we honor you. We pray that, Lord, you may take over our minds, take over our hearts, take over our spirits. Lord, may you release an anointing that will break the yoke of the enemy, even as we hear your word. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Naweza kusalimia watu wawili watatu, mwambie karibu katika ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Let us appreciate the Lord. Amen. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you so much. Waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. It is now time to hear the word. Mwambie jirani yako, it is time for the word. Mwambie mwenzako, it is time for the word. Na kama uko na Biblia umwambie, this is my Bible. Do you have one? All right, we are going to hear the word of God. It is a blessed opportunity to be in the presence of our God this morning. And as we share the word of God, I believe that God is going to bless us. Thank you so much, Paul, for ministering unto us in the morning. It was powerful, teaching us on how to serve the Lord without murmuring, without complaining, and giving ourselves to Him as a sacrifice. It was powerful. May the Lord bless you and increase you, multiply you. May the grace of God increase in your life, even as you continue to serve Him as you have told us. Amen. Tell your neighbor, I'm happy to see you today, alive and healthy. Amen. It has taken the grace of God for us to be what we are today. Jina la Bwana libarikiwe. Today, I want to share from the Bible or from the message, knowing God personally. Knowing God personally. Ama kumjua Mungu kibinafsi, kivyako, wewe kama mtu, wewe kama mama, wewe kama mzee, wewe kama ndugu, wewe kama dada, kumjua Mungu kipersonally. Maana Yesu alisema ya kwamba atakayenifuata ajitwike mzigo wangu, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi. Na akasema ya kwamba tuibebe ama tuchukue nira yake, kwa sababu nira yake ni nyepesi. Kwa hivyo hii ni uamuzi wa kibinafsi wa mtu wakati ambapo tunaongea juu ya kutembea na Mungu ama kuishi na Mungu ama kumjua Mungu kivyako. Hii ina maana ya kwamba huu ni uamuzi wa ndani utakaofanya. This is an inner decision that affects the outside man, ambao inamfinya katika njia fulani mpaka anakubaliana na mapenzi na mipango ya Mungu juu ya maisha yako kama mtu binafsi. Jina la Bwana libarikiwe. I want us to start reading the Bible from the book of John, Daniel, the book of Daniel, katika kitabu cha Danieli. Taendelea kusoma, tusoma vifungu kadhaa katika Biblia kwa muda mchache ambao tuko nao, sababu pia tuko na responsibilities zingine after this service.
Kwa hivyo ningependa tutumie muda mchache iwezekanavyo, na Mungu wetu ataweza kutubariki. Now, I want us to open our Bibles in the book of Daniel chapter number 11. I want us to read from verse number 25. Daniel chapter number 11 from verse number 25. I believe the Lord is going to bless us. The Bible says, with a large army, he will stir up his strength and courage against the king of the south. The king of the south will wage war with a large and very powerful army, but he will not be able to stand because of the plots devised against him. Those who eat from the king's provision will try to destroy him. His army will be swept away, and many will fall in battle. The two kings, with their hearts bent to evil or on evil, will sit at the same table and lie to each other, but to no avail, because the end will still come at the appointed time. The king of the north will turn to his own country with great wealth, but his heart will be set against the holy covenant. He will take action against it and then return to his own country. At the appointed time, he will invade the south again, but this time the outcome will be different from what it was before. Ships of the western coastal will oppose him, and he will lose heart. Then he will turn back and bend his folly against the holy covenant. He will return and show favor to those who forsake the holy covenant. Verse number 31. His armed forces will rise up to disgrace the temple fortress and will abolish the daily sacrifice. Then they will set up the abomination that causes desolation. With flatteries, he will corrupt those who have violated the covenant, but the people who know their God will firmly resist him. Those who are wise will instruct many, though for a time they will fall by the sword or they will be burned or captured or plundered. When they fall, they will receive a little help, and many who are not sincere will join them. Father, bless your word and speak to each and every one of us according to your will. In Jesus' name, amen. Now, Biblia hapa inaongea juu ya wafalme wawili, ama mfalme ambaye Biblia inamuita mfalme wa South, the king of the South, ambaye Biblia inasema ya kwamba ataliunganisha jeshi lake ambalo lina nguvu na watabuni mbinu ama mpango kuweza kusimama pamoja kupigana, na katika wakati unaostahili kuvamia mfalme wa North ama kusini. Praise the name of the Lord. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba hii vita haitaishia pale, kwa sababu ni mtu ambaye ana ubaya na agano. Biblia inasema ya kwamba hatafika mahali hapange uovu kinyume na wale ambao wanalishikilia agano takatifu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaomjua Mungu, wale ambao wanaotembea katika njia zake, wale ambao wanaomwamini, wanaoamini agano la msalaba kama agano la damu. Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu atakapotokea, atatokea upande wa mashariki, not mashariki, upande wa kusini, naye atajipanga Na jeshi yake kushambulia mfalme wa kaskazini. Halafu kisha baada ya ile vita atarudi tena na kwenda ajipange tena na kupanga vita kinyume na wale watu ambaye wameibeba agano la Mungu. Tuseme amen. Mchana wa leo nataka tuangalie mambo machache kutoka out of the context of this word. Verse number 27, the Bible says, the two kings with their hearts bent on evil. Hii dunia ama katika ulimwengu huu tunaoishi, kama vile tunaambiwa hapa, kuna watu ama kuna viumbe ambavyo vinaegemea uovu na maisha yao yamejaa uovu. Kila wanapoamka, kila wanapopanga, they are planning evil and also to corrupt or to destroy the covenant of God. In other words, there are forces that are ready to make sure that you are not a son and a child of God. Sema amen. There are plans from the kingdom of darkness that are set and ordained against your name and your systems. Praise the name of the Lord. To make sure that you don't make it in this life. Maana tumeona ya kwamba there are two kings ambao kazi yao, mioyo yao imejaa uovu, na kila wakati wanapanga vita baada ya nyingine. Wanapanga vile watashambulia mashariki, wakishashinda mashariki wanapanga vile watashambulia kaskazini ama kusini ama upande zote za dunia, ili kwamba uovu wao uweze kutawala katika ulimwengu. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika ule mstari wa pale chini kidogo, his armed forces will rise up and desecrate the temple fortress and will abolish the daily sacrifices. Ya kwamba there are forces, praise the name of the Lord. There are forces that are inventing today the body of Christ, the church of Christ. There are forces that are trying to pull down the church. There are forces that are trying to pull down believers. There are forces that are trying to sabotage your economy or economic and finances. They are trying to sabotage your life to make sure that you don't make it. Praise the name of the Lord. And the church today has reached a point whereby many people are discouraged. Many people are quitting Christianity. Many people are quitting the place of prayer. Many people are quitting the place of fellowship. But I have come to tell us today, kama vile Danieli anaandika kusema ya kwamba the wicked and those who are evil will be destroyed with flattery. Wataharibiwa katika uharibifu mkubwa. But those who know their God, Bwana asifiwe sana. I want you to turn to somebody and tell him, know your God personally. Mwambie kwa Kiswahili, mjue Mungu wako kibinafsi. Haleluya. Maana hii mambo yote yamewekwa kwa ajili ya watu ambaye wako katika hekalu, in the temple of God. Hii vita haijaanzilishwa kwa ajili ya mtu ambaye hamjui Mungu. And I want to tell us today that this is the time, this is the season for you as a believer, for you as a child of God, to be serious with your God. Kwani umenisikia na wapi? This is the time for you to be strictly stick, ukiwa strict, umeunganishwa na mfalme wa wafalme, Mungu wetu Yesu Kristo. Maana anaposhuka yule mfalme wa uharibifu, hakikosa alama ya msalaba, hakikosa alama ya Yesu ndani ya moyo wako. Ina maana ya kwamba wengine wanapoangamia kule nje wasiomjua Mungu, wewe pia utaunganishwa nao. But I want to tell us today, know God personally, love him and serve him as we were told in the morning. Wakati umefika ya kwamba we are not going to be carried by any wind that comes. Let's Our God, in our God, that I know and I love him, I will serve him, I will seek him. Don't just seek him because people are going to seek him in mountains, or in the people are fasting, or people are in the church doing fellowship. I want you to become a man and a woman who knows God at a personal level and deeper in him. Bwana asifiwe sana. Tusikuwe watu ambaye tuko kama huyu mfalme ambaye alitishwa wakati ambapo alisikia kuna vita ambayo imepangwa, hanatishika. Ukiangalia pale juu unaona Danieli anasema ya kwamba hii wakati I will turn my attention to God. I will turn my attention to the King of Kings. I will turn my eyes unto God. Sema amen. Na ndio maana Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba nitayainua, I will lift my eyes, nitainua macho yangu, nitainua macho yangu. Hebu mwambie mwenzako, inua macho yako, iangalie milima, uone ni wapi ambapo msaada wako unatoka. Haleluya! Alafu anasema ya kwamba msaada wangu hautoki kwenye milima hiyo, msaada wangu hautoki kwenye hayo mahekalu, msaada wangu unatoka kwake Jehova. Na tukimpenda tumtumikie, if we know him personally in our hearts, God will also know us by our names. Na majina yetu hayatafutwa kwenye kiganja chake. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba amenakili majina yetu, anajua historia yako, anajua unayoyapitia, anajua unayokutana nayo, hata anajua kesho itakuwaje. Sisi ndio hatujui, lakini yeye anajua. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba ile siku ya kuja kwake haijui, hakuna mtu ambaye anayeijua, hakuna mtu ambaye anaifahamu, hata malaika hawajui. Haleluya! Only the Father knows. Sema amen. So if you know him, number one, you will seek for his will. Kila wakati you will consult him before you engage yourself to anything that you want to acquire, to anything that you want to do in this life. Sema amen. Sema amen. Let me tell you this. When we know God at a personal level, we are able to go to him in a personal capacity. Amen. I am not talking about as a church. It is not bad kushikana mikono na kuomba, lakini je, wewe unafahamika mbele zake kwa namna gani? When he looks at you, how does he see you? Anakuona aje? Do you know him? Is he your father? Do you have any relationship with him? Do you serve him wholeheartedly? Ama unaangalia kando kando? Bwana asifiwe sana. Those who love him, he will love them. Those who serve him, he will send angels to serve them. Sema amen. Now, nimesema number one, for you to know God personally, you must start from a level of a relationship. You must start from a level of a relationship. You cannot know somebody that you don't have relationship with. You know them deeply when you can associate with them, when you can fellowship before them, with them or in their presence, you understand them. It is not, I am not talking about you knowing how to call upon the name of the God of Israel, the God of Jacob, and the God of Abraham. No, I am talking about you knowing him as your personal savior. Hallelujah. Christianity is not about religion. Christianity is not about you being in the midst of people who claim to be Christians. Christianity is about you becoming a son in the kingdom of God and having a fellowship and a Nguvu za giza hazitakusumbua, because the people that know their God will be strong, and finally they will do exploits. Hallelujah. They will do exploits. Watafanya mambo ya ajabu. How can we do exploits? We can only do exploits by believing what is written in the book of Ephesians chapter number 6, verse number 10. Hallelujah. Finally, brethren, be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Hallelujah. No matter what you go through, no matter what you face in this life, be strong in the Lord. And by being strong in the Lord, you will do exploit. When other people are suffering loss, you will receive hundredfold, sixtyfold, and thirtyfold, because that is your portion as a child of God. Hallelujah. Hallelujah. The people that know their God, how can we avoid being abominable before the presence of the Lord? How can we avoid being evil or suffering like the other people are suffering? Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mashua, there were ships from the western coastal which opposed the kingdoms, which opposed the kings. Hallelujah. There were ships, kulikuwa na mashua zilizokuwa zimetayarishwa na watu wa kutoka magharibi, watu wa kutoka magharibi ambao walisimama kinyume. Hallelujah. Praise the name of the Lord. May you be like those men from the west who opposed the work of the king, and they stood with the holy covenant. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor you have a covenant with God. Do not forsake the holy covenant that you made before God because of battles, because of challenges, because of disappointments. Don't forsake that holy covenant. Bwana asifiwe sana. I know we are living at a time whereby people are suffering. There are a lot of issues in life today, more than before. But I want to tell us, the more the issue rise up, you continue to sing in God. The more the challenges rise up, continue to sing in God. Because the more you sing, the Bible says, He will raise a standard against the standard of the enemy. It is my prayer today in the name of Jesus that as you continue to love God and to know Him personally, He will lift a standard in your life. He will fight your battles. He will give you the victory that the Bible talks about in the book of Romans, that we are more than conquerors. Hallelujah. I pray that from today you are going to testify testimony after testimony. Hallelujah. Miracle after miracle. Sign after sign. Say amen. Because you can't walk with God and you live a defeated life. You can't walk with God and live a confused life. You can't walk with God and live a frustrated life. When you walk with God, all the battles become his. When you walk with God, all the challenges become his. When you walk with God, even the Red Sea opens a doorway for you to cross over to the other side. When you walk with God, the stubborn doors open. Somebody say hallelujah. Hallelujah. When you walk with God, your enemies, hallelujah, they raise up their voices to announce your victory. Those who say you can't make it, they are the first one to say, Mumesikia, did you hear? Hallelujah. Did you hear about that person we were talking about? Do you know him? The person we were talking about, did you hear about what happened to them? Now they are no longer living in the slums. Now they are no longer the people we know, we knew. These men now are high above, lifted by their God. Hallelujah. Tell your neighbor, battle belongs to the Lord. No fearing storms. Hallelujah. Wacha kuogopa mawimbi, wacha kuogopa vita.
Because our God is faithful. Bible says he is not a man to lie. Hallelujah. Mwambie mwenzako, Mungu wetu si mwanadamu akasema uongo. Hadanganyi kabisa. Anapolisema jambo, yeye ni mwaminifu. Na ndio maana watu hao wanasema ya kwamba, ama mwandishi wa kitabu hiki anatuambia ya kwamba those who know their God. Hallelujah. Hallelujah. Can I tell you this? It doesn't matter how much you have suffered in that situation. It doesn't matter how much people have laughed at you. Hallelujah. God is about to wipe your tears as you walk with Him, as you live with Him, as you love Him. Praise the name of Jesus. Hallelujah. It has come a time whereby we must change the way we think about our God. For He is able, the Bible says, He is able to do exceedingly abundantly above all that we may think, neither imagine. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Because He is a faithful God. He never disappoints. He never ashamed. And that's why the Bible says He is not a man that He can lie. The day that Balak wanted to curse the nation of God, the people that God has already blessed, they could not make it because God is so faithful to His word. He sticks to His promise. Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Hallelujah. Tell your neighbor, it is now time you love God in your own way.
Amen.
It is now time you serve Him in your own way. It is now time you sacrifice to Him in your own way. Hallelujah. Stop listening to people who discourage you from loving and walking with God. Stop listening to people who discourage you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, stop listening to them.
Stop listening to them.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Sasa huyu mtoto si anyamazishwe kidogo. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you know God and you walk with Him and you have a deep relationship with Him, I want to tell you, your life will never be challenged by any challenge.
Amen.
Though you may pass through many waters, they cannot carry you. Though you may be thrown into the fire, the fire cannot consume you. Why? Because you have a personal relationship and you are walking and loving Him it at your own personal capacity. When you do so, hallelujah, the water becomes a bridge to you to cross to the other side. The fire cannot consume you. The fire can only destroy anything attached around you that is not godly. Sema amen.
Amen.
Ndio unaona ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego waliporushwa kwenye moto, Biblia inasema ya kwamba hawakuguzwa na moto. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ninakwambia hivi, moto unaweza ukalamba tu ama ukachoma kitu chochote ambacho sio cha Mungu kimeunganishwa na maisha yako, lakini wewe moto hauwezi ukakuchoma. Ndio maana unaona waliporushwa pale, vile mikamba waliokuwa wamefungwa navyo, haleluya, ndizo zilikatika na wanaume wale wakaingia ndani ya moto wakitembea wakiwa huru, wakiwa salama, wakiwa na nguvu kuliko vile walirushwa ndani ya hiyo moto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They were more strong in their faith. Because when you go through something and you come out victorious more than before, you get to have more faith in the person that you are believing. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana unaona ya kwamba walipotoka ndani ya moto, haleluya, hata viwango vyao vilibadilika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waliingia wakiwa mahabusu wa mfalme, waliingia wakiwa mahabusu Kwa wale ambao waliwakamata wakawafunga, lakini Biblia inasema walipotoka ndani ya moto, haleluya, walipewa vyeo katika serikali ambayo ni ya kigeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I am praying for you in the name of Jesus that as you walk with God, God will change your status in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He will change your status. Amen.
Amen.
You will no longer be seen like a blind person. But people will ask you what happened. They would love to love the person who healed you, the person who touched you. When you read in the book of John chapter number 9, Biblia inazungumzia juu ya kipofu mmoja ambaye alikuwa amezaliwa katika upofu. Na Biblia inasema ya kwamba alipokutana na Yesu akamponya macho. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anatembea kwa njia, waliokuwa wanamzoea kuwaombaomba, waliokuwa wanamzoea kuitisha itisha, Biblia inasema walipomuona wakamuuliza ni nini ambacho kimefanyika. Haleluya.
Amen.
Yeye aliwaambia hivi, kitu kimoja ninajua, hata kama huyo mnaongea juu yake alikuwa na mapepo, hata kama hapo mbeleni mimi sikumjua, lakini sasa kitu kimoja ninajua ni kwamba nilikuwa sioni na sasa ninaweza nikaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu akupatie ushuhuda kama huo mzee. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba hautahitaji kujua hali yako ya nyuma ilikuwa namna gani. Hautahitaji kujua the condition that you were in. One thing you would like to celebrate is that I am walking with somebody who touched my eyes, and now I am no longer blind. Now I am no longer oppressed. Now I am no, hallelujah.
Amen.
I am no longer a beggar. Hallelujah.
Amen.
But I know one thing, that I was blind and now I can see.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May you give a testimony that I was poor, but now I am rich.
Amen.
I was sick, but now I am well. Sema amen. Because our God is a condition changer. Hallelujah.
Amen.
He is a condition changer. Alipoingia na wanaume wale kwenye moto, moto uliojulikana ni wa kuchoma na kuangamiza, uligeuka kuwa mahali pao pa kupiga muziki. Sema amen.
Amen.
Wakaanza kucheza na kufurahia. Wakaanza kucheza na kutoania maushuhuda. Hallelujah. Hey, praise the name of the Lord.
Amen.
Na wale wale ambao waliwarusha ndani ya moto ndio walimalizwa na ule moto, hata kama walikuwa nje. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
I want to pray this prayer to you in the name of Jesus, that anybody that has been pretending to be a friend to you, na ndiye anakukula ndani ndani kama mchwa ili uanguke, kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu, unapoanza kutembea na Mungu, haleluya, waanze kuondoka pole pole.
Amen. Amen.
Haleluya, waanze kuondoka pole pole. Haleluya.
Amen.
Ili wasifinye ushuhuda wako, ili wasikuzuie. Sema amen. Let them now. Ah, hallelujah.
Amen.
Wacha niachane na hiyo. Bwana asifiwe sana. Let me read another scripture. Let me read another scripture as I continue to conclude this message. But my message today is walk with God and he will deal with your challenges. Tembea na Mungu, atadeal na hali zako zote nzito.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha kushinda ukikimbizana na watu kuwalilia, kuwauliza nifanye nini. Wacha Mungu akusaidie. Hallelujah.
Amen.
Run to him. Ask him, Lord, what shall I do? Ni nini nifanye hapa ili mambo yangu yabadilike? Ni nini hiki ambacho kimekuwa kikinifinyilia, kinafanya nifinyike maisha yangu? Hallelujah.
Amen.
Maana pia nimekuja kuelewa ya kwamba kuna watu ambao tunaweka karibu na sisi ambao ndio kisungumkuti ama ndio shida ya kufaulu kwetu na kuendelea kwetu. Sema amen.
Amen.
We need to believe God and God alone. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. When you walk with God, you know him more. Unampenda na kumjua zaidi. Praise the name of the Lord. When you know him personally, he becomes your defender. Anakuwa ndiye ndio defense yako mahali popote pale. Hata kama watu watakuinukia dunia nzima, kama vile waliinukia Danieli, Mungu akiwa upande wako utakuwa na ushindi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Anasema katika Isaia ya kwamba Isaia 43 mstari wa The Lord says, He who created you, Jacob, He who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu akikuangalia anaona wewe ni wake. Sasa wewe na ukijiangalia unaona wewe ni wa nani? Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu ambaye ndio tumeokoka, tunapenda Mungu na tunamtumikia vyovyote vile tuwezavyo, lakini uoga ama the fear of life imesumbua watu wengi katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. Can we get imani kama ile ambayo ilikuwa na akina Shadrach, Meshach na Abednego? Can we have that kind of faith kama ile ilikuwa na Musa alipokuwa na watoto wa Israeli katika Misri? Hata kama mwanzo alikuwa na changamoto, alikuwa anataka hataki, alikuwa anajaribu kujizuia ili asiende na aanze safari ambayo hatamaliza. Bwana asifiwe sana. You know, in the old days watu walimuogopa Mungu sana. Watu walimuogopa Mungu sana, hata kutembea naye walimuogopa sana. Na ndio unaona Musa alipoitwa na Mungu akaambiwa na Mungu, ninataka nikutume, anamwambia hapana, mimi hiyo kazi sitaweza. Nitafanya aje? Nitaifanya aje? Akajaribu kumpatia Mungu mitihani. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ana jibu ya kila swali. Sema haleluya. God has an answer of any question that you may pose to him. No matter how difficult it may look like, no matter how hard it may look like, he has an answer for you. Sema amen. Now, the prophet Isaiah is telling us that thus says the Lord. In other words, these are words that God aliweka ndani ya kinywa cha nabii Isaya. Na anasema aliyekuumba wewe Yakobo na aliyekuruku asema hivi, aliyekuumba asema hivi, do not fear, for I have redeemed you. Already you are redeemed. What do you see when you look around your life? What do you see when you look around your future? What do you see when you look at your finances? What do you see when you look at your health? I have come to tell somebody today, as you walk with God, this word will become a reality to you. The redemption of the Lord in any challenge will manifest in a mighty, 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 mighty way. And he will create a testimony for you. He said, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. Hallelujah. Hata kama utasahau mambo mengine yote, kumbuka hili jambo moja ya kwamba you belong to God. Hallelujah. You belong to God. Hebu geukia watu wawili waambie wewe ni wa Mungu, anakujua kwa jina. Wacha sisi tunajaribu kubahatisha kujua vile unaitwa. God knows you by name. Na alikujua hata kabla haujatungwa katika tumbo ya mama yako. He knew you and he ordained you. Hallelujah. Your life kama assignment hapa duniani imepangwa na utaratibu wake huko. Na jana usiku Mungu akawa ananihudumia kwamba kila mtu ako na package yake.